Katika mwili yanadhihirika.
Rohoni na mwilini unatawala.
Rohoni na mwilini unatawala.
Wewe ni Mungu ambaye uko juu ya kila kitu, Bwana.
Wewe ni Mungu uliye juu ya vyote.
Yaliyo katika roho unayafanya, na katika mwili yanafanywa kuwa dhahiri.
Yaliyo katika roho unayafanya, katika mwili yanadhihirika.
Baba,
Uko juu ya vyote.
uko juu ya vyote Bwana, uko juu ya vyote Bwana, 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 Bwana. Wewe ni mtawala wa haki, unatawala milele na milele. Uko juu, uko juu, uko juu, uko juu ya kila kitu Bwana, uko juu ya kila kitu Bwana. Wewe ni mtawala wa haki, unatawala milele na milele Bwana. Wewe ni Bwana wetu, wewe ni Bwana. Bwana uko juu, uko juu. Baba, uko juu ya vyote. Oh, watawala milele. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe. Oh, vifungo vyafunguka, magonjwa yanapona kwa jina lako Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Oh, matasa wanazaa, viwete watembea.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Tunapochoka twatiwa nguvu, nasi tutapaa juu kama tai.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Oh, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Oh, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Oh, kwa jina la Yesu, jina tulilopewa litupasalo kwako Bwana.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Jina hilo ni ushindi wetu, jina hilo ni uzima wetu.
kwa jina la Yesu.
Haleluya Yesu, tunaliinua jina lako Mfalme. Wewe uliye mtawala wa haki, uko juu ya kila kitu. Elishadai, hatukulinganishi na chochote. Likana la boli shati, kana la boli.
Biblia inasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, yaani ni nyumba ya maombi. Watu wakija nyumbani mwa Bwana wanakuja kuongea na Mungu wao. Watu wakija nyumbani mwa Bwana wanakuja kusema na Mungu wao. Maombi ni mawasiliano kati yako na Mungu wako. Tunao wakati wa kufanya maombi sasa mbele za Bwana. Unao wakati wa kuzungumza na Bwana mahitaji yako binafsi ulionayo, mambo ya kazini kwako, mambo ya kwenye ndoa yako, mambo ya kwenye biashara yako, mambo ya kwenye ndoto za maono uliyopewa, za utumishi, za huduma, za jambo fulani la kufanya. Unao wakati wa kuzungumza na Bwana. Sogeza sauti yako, ipalize sauti yako mbele za Bwana. Ongea na Mungu wakati huu. Ni saa ya maombi, ni saa ya kuzungumza na Bwana, ni saa ya kwenda mbele za Bwana. Hakuna neno gumu kwa Bwana, hakuna neno linaloshindikana kwa Mungu wako. Inawezekana limekuwa gumu kwa wanadamu na inawezekana limekuwa gumu kwa vyombo vingine vinavyokusaidia, lakini na habari njema mchana wa leo ya kwamba kwa Mungu wako yote yanawezekana. Kwa Bwana yote yanawezekana. Ukimwamini Bwana, ukimtumainia Bwana, ukimtegemea Bwana, yote yanawezekana. Sema na Bwana mchana wa leo, zungumza na Bwana. Rakaboseke tina masaya mandere boseke rika pafora bosika edimina masaya raboseke rabo reka pafora bosiki diri ramagasaya mandama fora boseke dikia masaya mandama sakatina manda reke pesikatina mahindoroko posika. Mama ambayo na kitu na kibeba moyoni mwako, zungumza na Bwana. Ni wakati wa kusema na Bwana. Binti yangu ambayo una jambo umelibeba moyoni mwako, unatamani utue mzigo huo, unatamani utue jambo hilo kwa Bwana. Hii ndio sana, ndio wakati wa kuzungumza na Bwana, wa kusema na Bwana na wa kuongea na Bwana. Kuna kitu cha kwako binafsi, huko kwenye kazi zako, huko kwenye biashara zako, huko kwenye ofisi yako, kuna kitu ambacho ungependa umwambie Bwana. Biblia inasema nyumba yangu ni nyumba ya sala. Biblia inasema nyumba yangu ni nyumba ya maombi. Biblia inasema nyumba yangu ni mahali pa watu kumtafuta Bwana. Sasa sema na Bwana mwenyewe, ongea na Bwana, zungumza na Bwana. Uko mbele za Bwana, uko nyumbani mwa Mungu wako, uko mbele za Bwana. Sema, ongea, zungumza na Bwana. Rakapasaya raboseke dereka pafora bosika damasaya kaposeke. VCCT ni kanisa la maombi. Wana VCCT ni watu wa maombi. Ni saa yako, chomoa ile roho ya maombi ya kanisa lako, ile roho ya maombi ya madhabahu yako. Achilia ile roho ya kimaombi ianze kutenda kazi. Achilia roho ya maombi ianze kutenda kazi. Mwambie Bwana mambo yako mazito mazito. Mwambie Bwana mambo yako magumu magumu. Mwambie mambo yako yaliyoshindikana shindikana. Zungumza na Bwana. Mama, zungumza na Bwana. Baba, zungumza na Bwana. Vijana, zungumza na Bwana. Kanisa sote twende mbele za Bwana. Sema na Bwana mchana wa leo. Hakuna neno gumu kwa Bwana. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu wako. Hakuna kitu kinachoshindikana kwa Bwana. Rakapasaya reketereboseke dimina magafora boseke tina mayanda. Wale mliojazwa Roho Mtakatifu, ombeni kwa lugha. Wale mnaonena kwa lugha, ombeni katika lugha ya Roho Mtakatifu. Omba katika lugha ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni lugha ya sirini. Hiyo ni lugha ambayo mapepo hayawezi kuelewa, mapepo hayawezi kuisikiliza, mapepo hayawezi kuingilia kati. Itakuwa ni wewe unazungumza na mbingu moja kwa moja. Itakuwa ni wewe unaongea na Mungu moja kwa moja. Rakapasaya reketereboseke diri na magafora bosika. Nyumba hii ni nyumba ya ibada ya maombi. Mji huu ni mji wa maombi, ni boma la maombi. Watu wanaotafuta kusema na Bwana, nachochea ile roho ya maombi ndani yako. Ninaichochea roho ya maombi ndani yako. Ninaichochea roho ya maombi ndani yako. Rakapasaya tekeposeke dirikina magafora bosika idamasaya rekepeseke dikapafora boseke diririra magasaya raboseke dikapafora boseke damasaya mandeke poseke damafora poseke tina masaya. Nachochea roho ya maombi ndani yako mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Na unapomwomba Bwana, mwamini Mungu anakusikia. Unapoomba, amini Mungu anasikia.
Unapoomba mwamini Bwana anasikia maombi yako. Karaboseketina masaya rekepesika. Ombea ndoa, ombea familia, watoto wako, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya uzao wako, ombea mtoto wako wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, limbuko lako mpeleke mbele za Bwana. Ombea uzao wako wa pili, ombea uzao wako wa tatu, ombea uzao wako wa nne, ombea na uzao unaofuatia. Manda masaya rekepesikatina manda roposeke rikapafora bosika diririra magasaya raboseke reketereboseke dina magafora boseke damasaya kaposeke rekapasaya raboseke mandamasaka bose reketene mose nimagafora boseke rabosi rimanagaterebosi kidinamagafora boseke rakakakababoseke rekekekekekete mandakaboseke dinamafora boseke. Katika jina la Yesu Kristo, yaliyokuwa ni mazito Bwana ayafanye kuwa mepesi, yaliyokuwa hayawezekani Bwana ayafanye yawezekane, yaliyokuwa ni magumu Bwana akayarahisishe, yaliyokuwa yako mbali Bwana ayalete karibu nawe, yaliyokuwa yamezuiliwa Bwana akafungulie mwenyewe. Mandaa masaya, vitu vyako ambavyo vimefungwa Bwana akavifungue mwenyewe. Rakapasaya rekatanamose ketina mahindorakoposika idamasaya kekaposeke dekeposeke tina mahindorokoposika mandamasaya rekepeseke tina mahindorokoposika mandamasaka tina mandereboseke. Angusha radi za maombi, teremsha makombora ya maombi. Mandamasaka tina mafora boseke rikapasaya dirikina magafora boseke namasaka tina mahindorakaposika edemena masaka bose rekepeseke tina masaya rakapasaka raboseke tina magafora bosika hidiminagasaya karaboseke. Teremsha makombora ya maombi yaliyojaa imani, yaliyojaa matarajio, yaliyojaa kumtegemea Bwana. Afyatua makombora ya maombi. Mandamasaya raboseke kekekeposeke dimina magafora bosika rekepesika tina manda mandamasaya karaboseke tina gafora bosika namasaya raboseke rikapafora bosika damasaya raboseke edemenagafora boseke rimasaya mandamafora boseke rikaposika tiririra magasaya raboseke. Fyatua makombora katika jina la Yesu Kristo. Maombi yatokayo ndani ya vilindi vya moyo wako, yatokayo katika vilindi vya moyo wako, hayo yaachilie katika jina la Yesu Kristo. Mandamasaya rekepesika mandamafora boseke rimasaka tina manda rokoposeke tina mafora boseke hidiminagasaya manteke poseke tina mahidoroko posika mandamafora boseke rimasaka tina mandara boseke reka pasaya mandamafora boseke katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana akupe matamanio mema ya moyo wako. Bwana atende kwako mchana wa leo. Unapoliitia jina la Bwana, miujiza ianze kutendeka kwako, ishara zianze kutokea kwako, maajabu yaanze kufanyika kwako. Mchana wa leo, vitu vyako vilivyokuwa kana kwamba viko mbali, Bwana akavivute karibu nawe, Bwana akavilete karibu nawe katika jina la Yesu Kristo. Unamwamini Bwana na Bwana anakutendea. Unamtegemea Bwana na Bwana anaonekana kwako. Unamwomba Bwana, Bwana akujibu. Raboseke dina masaya edemenagafora boseke diki kina masaya raboseka Mandama fora bosika, pindua mipango ya shetani, pindua nia ya shetani, pindua makusudi ya shetani, pindua katika jina la Yesu, pindua kwa damu ya Yesu Kristo. Raposeke tina masaya mandama fora boseke rikapaseke tina mandarabosika hiniminagasaya raposeke. Chochea maombi ya hasira ya Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo, vitu vyako vilivyokuwa vimefungwa tunavifungua kwa damu ya Yesu Kristo. Vitu vyako vilivyokuwa vimezuiliwa tunavifungua katika jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, funguka katika jina la Yesu Kristo. Mandamasaya rekepesika mandeboseke dina mafora bosika roko poseke tina masaya. Vitu vyako vilivyokuwa vinapingwa tunavifungua, vifunguke katika jina la Yesu Kristo. Tunavifungua kwa damu ya Yesu Kristo. Tunavifungua katika jina la Yesu Kristo. Tunavifungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Uzao wako tunaufungua, na ndoa yako tunaifungua, na biashara yako tunaifungua, na masomo yako tunayafungua. Rakapasaya rekepesikatina manda mandama saka tena mafora boseke rekepesikatina mafora bosika indimina magasaya rakapaseke tina manda mandeke poseke. Ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo. Roho za vifungo na kuvunja kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja vunja roho za vifungo, ninavunja vunja roho za vifungo katika jina la Yesu Kristo. Natamka ushindi, natamka mpenyo, natamka mpenyo wa kimungu, na utangaza mpenyo wa kimungu. Ninatangaza mpenyo kwa biashara, Ninatangaza mpenyo kwa biashara, natangaza mpenyo kwa uchumi wako, ninatangaza mpenyo kwa uchumi wako kwa damu ya Yesu Kristo. Ramasaya raboseke, pokea mpenyo mchana wa leo, pokea ushindi mchana wa leo, pokea ushindi mchana wa leo. Roho za vifungo ziachane nawe, roho za vifungo zitenganishwe nawe, roho za kutokufanikiwa ninakutenga mbali nazo katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina lenye uweza la Yesu Kristo. Ramasaya raboseke manda mafura bosika hindi mina masaya kapaseketina mahindoroko posika, katika jina la Yesu Kristo natangaza mpenyo juu ya maono uliopewa na Bwana. Natangaza ushindi juu ya ndoto ulizobeba za kimungu. Natangaza kutimia kwa ndoto zako na maono yako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akufanyie haja ya moyo wako mchana wa leo, kaone kibali kipya cha kimungu. Mchana wa leo kafanye siku nyingine ya mshindi wa kimungu. Roho yoyote inayokuvuta urudi nyuma na ikata kwa jina la Yesu. Kamba za madhabahu na koo, roho za kikoo zinazokufanya utoke au uchomoki, ninazikatilia mbali katika jina la Yesu Kristo. Na kutangaza umefunguliwa, na kutangaza umekombolewa, na kutangaza umewekwa huru, na kutangaza umewekwa huru, na kutangaza umeponywa na Yesu Kristo, na kutangaza umeinuliwa katika jina la Yesu Kristo, na kutangaza umekombolewa na Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante sana Roho Mtakatifu. Ramasaya raboseke dikikapafora bosika oh raboseke. Tukiwa tunamwamini Bwana amekwisha kutenda, na tukiwa tunamwamini Bwana amekwisha kusikia maombi, na tukiwa tunamwamini Bwana amekwisha kukutana na haja zetu, hebu tuseme amen nzito kubwa sana, na kisha tumshangilie Bwana. Twende, shangilie Bwana mchana wa leo. Shangilie tena Bwana mchana wa leo. Haleluya, haleluya. Asante Yesu, asante sana Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Washindi waseme amen kwa Bwana tena mchana wa leo. Wale ambao wanafuraha kuwepo nyumbani mwa Bwana waseme amen kwa Bwana kwa jina la Yesu. Waliokombolewa na Bwana waseme mara ya tatu na ya mwisho amen. Shangilie tena Bwana kwa makofi mchana wa leo. Bwana amefanya na Bwana ametenda na Bwana ameitikia na Bwana amejibu na Bwana ameonekana. Hebu mara ya pili mshangilie tena, mwadhimishe Bwana. Ramasaya uboseke limafura boseke dikapasaya deri ya masaya raboseke, katika jina la Yesu Kristo. Kama ulikuja ibadani ukiwa umekata tamaa, kuna jambo lako ambalo limekushusha moyo, limekuumiza rohoni, kuna namna fulani moyo wako hauna utulivu, na kutamkia utulivu wa moyo wako urejeshwe kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, utulivu wa moyoni ukarejeshewe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Yule ambaye amekuja ibadani, una vita zako unazopambana nazo. Kuna vita uko kazini, kuna vita kwenye biashara zako, kuna vita kwenye mji wako, kuna vita hata ndani ya mwili wako. Katika jina la Yesu natamka na kutangaza kuanzia sasa vita yako ikomeshwe kwa jina la Yesu Kristo.
Ibada hii ilete majibu ndani ya moyo wako. Ibada hii ilete majibu ya kimungu ndani ya maisha yako.
Amen.
Ibada hii ilete mpenyo ndani ya maisha yako.
Amen.
Ibada hii ilete ushindi katika maisha yako.
Amen.
Ukiwa unamwamini Bwana useme tena amen ya mwisho kabisa. Na iwe kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Mungu mtukufu aliye Bwana akamtoa Yesu mpendwa Mwana akawa dhabihu kwa dhambi zote, kufungua njia kwa watu wote. Sifuni, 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 nchi isikie. Sifuni, sifuni, Bwana shangilie. Njooni kwake Bwana, kwa Yesu Mwana, mpeni heshima aliye Bwana. Hallelujah. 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 Jumapili tulisoma andiko moja, kitabu cha Waebrania kitabu cha Warumi sura ya 4. Tulisoma Jumapili. Ibrahimu akiwa anasubiri ahadi ya Mungu itimie kwake, kuna mambo alikuwa anayafanya. Mojawapo yaliyokuwa anayafanya, Biblia inasema Ibrahimu alimtukuza Mungu. Akiwa anasubiri ahadi ya Bwana itimie kwake, Ibrahim alidumu katika kumtukuza Mungu. Kumtukuza Mungu ni pamoja na kumsifu Mungu. Neno la Kiingereza amesema glorified God. Neno glory ni doxa, ni kumtukuza Mungu, utukufu, kumtukuza Bwana. Alikuwa katikati ya hitaji zito la uzao, lakini Ibrahimu akadumu kumtukuza Mungu na mke wake Sarai. Mchana huu, hata kama kuna vitu vyako haviko sawa, sivyo vilivyo, nataka nikupe nafasi kwa sekunde chache umtukuze Mungu wako mchana wa leo. Ngoja tuende pamoja. Nataka tuende pamoja. Tukuze Mungu tu. Baadhi kati yenu unayopitia tunayefahamu, kama marafiki zako, kama ndugu zako, kama mwenzi wako, kama mtu wa karibu nawe, kama mbia, kama ndugu yako, tunafahamu unapitia kitu gani. Pamoja na kwamba tunafahamu, usiangalie tunaofahamu tutaelewaje. Wewe dumu kama Ibrahimu katika kusubiri ahadi ya Bwana kwako, ukiwa unamfanyia Bwana sifa. Hebu mfanyie Bwana sifa moja, mfanyie Bwana sifa mbili, mara ya tatu twende mbele za Bwana tufanye sifa. Fanya sifa kwa Bwana, fanya sifa kwa Bwana. Mpe Bwana sifa, mpe Bwana utukufu. Ramasaya rakaposeke pika papora bosika remasaya raboseke, katika jina la Yesu Kristo. Bwana aliyefanya kwa Ibrahimu afanye na kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu aliyempa Isaka mzee wetu Ibrahimu akupe na Isaka wako nao watafuta katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutendee kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Geukia majirani zako, ambie karibu nyumbani mwa Bwana siku ya leo. Geukia majirani wengine wawili watatu, we huru kuwakaribisha na kuambia karibu sana nyumbani mwa Bwana mchana wa leo. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 17.
Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 17, taanza kusoma mstari ule wa 14, takwenda mpaka mstari wa 21. Mstari wa 14 mpaka mstari wa 21. 17 Injili ya Mathayo. 17 Injili ya Mathayo, nasoma katika jina la Bwana. Nasema, nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Sema amen. Naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Sema tena amen kwa Bwana. Kisha wanafunzi wake wakamwendea Yesu faragani, kwa faraga, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Sema tena amen. Ningetamani huu mstari wa 20 kuanzia pale mtauambia mlima huu, tusome kwa sauti ya ushindi. Kuanzia pale mtauambia mlima huu, tusome. Endelea kuweka kwenye skrini, mtu wa mitambo. Asante sana. Tuanzie pale kwa maana amini amini nawaambia. Twende kuanzia pale katika jina la Yesu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Ishi hapo, sema amen hapo kwenye hilo utaondoka. Na kuombea milima iondoke katika jina la Yesu. Utaondoka. Tuendelee, wala twende tatu. Wala halitakuweko neno lisilowezekana. Rudia tena hapo, twende mara ya tatu, jitamkie kwa jina la Yesu. Sema amen kwa Bwana. Bwana akupe kuishi maisha ambayo kila unachowekea mkono kinafanikiwa, kila unachokitamka kinatokea, kila unapopakanyaga panafanyiwa mabadiliko ya kiungo. Malizia mstari wa 21 ambao ndio mstari wetu mkuu. Twende. Twende tena kwa nguvu. 21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Sema ila kwa kusali na kufunga. Baba, asante kwa maneno mazuri ambayo tunayapokea mchana wa leo. Mimi ni chombo Bwana kidhaifu, ni mwanadamu, siwezi Bwana kufanya kwa usahihi, lakini Bwana ukiamua kunitumia utakavyo upendavyo wewe kama chombo chako, watu wako watapokea kwako, maisha yao yatapata mguso wa kimungu na kutakuwa kuna mgeuko wa kiungu katika maisha yao. Sasa Bwana, nashuka na nyenyekea chini ya miguu yako, nitumie utakavyo. Nitakuwa Bwana naahidi utukufu wote ni wa kwako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mkutano ukipokea neno sema amen. Tafadhali uketi uweponi mwa Bwana na Mungu akubariki sana. Watoto wetu wametumikia vizuri, tuwashangilie na kuwapokea kwa utumishi mzuri. Asanteni sana wanetu kutumikia vizuri. Bwana awabariki sana. Asanteni kwa utumishi wenu mwema. Tumekuwa na mwezi ambao ni wa imani na miujiza, mwezi wa imani na miujiza.
Tukakaza kusema bado upo kwenye ratiba ya Mungu. Muujiza wako upo. Amen. Muujiza wako upo na bado kuna ratiba ya kimungu kwako. Majira ya Bwana yanakaribia, wakati wa kimungu unakukaribia. Mungu anakaribia kufanya jambo jema kwa mtu fulani uliyekuja na matarajio, waweza kusema amen. Ili upokee vizuri lazima utoe ushirikiano kwa madhabahu. Ukipokea sema vizuri amen kwa Bwana. Amen. Kwa ni mwezi ambao Roho Mtakatifu anatukumbusha na kukaza ya kwamba upo katika ratiba ya Mungu. Ni kweli kwenye ratiba ya kibinadamu unawezekana haumo, katika orodha ya kibinadamu haumo, lakini nazungumza juu ya Mungu ambaye anasema na kuwazia mawazo yaliyo mema, Yeremia 29, kufanya siku zako zijazo ziweze kuwa kama atakavyo yeye. Ndivyo ambavyo natamka hata mchana huu ya kwamba ratiba ya kimungu kwako itatimia kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana umekatishwa tamaa, inawezekana umevunjwa moyo, inawezekana umefika mahali ambapo kuna vitu ambavyo ukiangalia kwa namna ya kawaida havitakaa vionekane tena, havitakaa vitokee tena kwako. Ninayo habari njema hata mchana wa leo tena ya kwamba bado upo katika ratiba ya kimbingu katika maisha yako. Utapata kile ambacho unamwamini Mungu anacho maishani mwako. Useme amen kwa Bwana. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Mambo matatu ambayo tumeyazungumzia mpaka sasa, leo tutamalizia la nne. La kwanza tumesema juu ya kutembea ukiwa unaamini juu ya Mungu awezaye kufanya miujiza, aweza kufanya lolote lile wakati wowote, aweza kukushangaza wakati wowote ule. Mungu anaweza kufanya kile ambacho ni nje ya akili za kibinadamu. Mungu aweza kukushangaza. Bwana aweza kufanya kwako. Kutembea ukiwa una feeling hiyo, una hali hiyo, una matarajio hayo, ukiwa unapapasa wakati wote ya kwamba haimkini hii simu ndiyo ya muujiza wangu, haimkini ile email itakayoingia ndiyo ya muujiza wangu, haimkini ile message itakayokuja huenda ikaja na muujiza wangu. Na Bwana aweza kufanya kupitia jinsi ambavyo umejitayarisha, umejiandaa kupokea na kuombea katika season hii. Bado tuna siku kama 3-4 za kumalizia. Bwana aonekane kwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana aonekane kwa jina la Yesu. Kataa hali ya kukwambia haitakaa itokee. Kataa hali inayokuambia haitatimia tena kwako. Kataa hali inayokuambia kwamba sivyo itakavyokuwa. Ikataa hali inayokuonyesha kinyume, hasi, negative. Ikatae katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, nasikia ni kuchochee. Tembea ukijua kwamba lolote laweza tokea popote Bwana akiamua kufanya, na ndivyo ikatimie kwako kwa jina la Yesu Kristo. Nitoa mfano ibada ya kwanza, na nimeusema mfano huu mara kadha wa kadha VCCT. Nikasema tukiwa bado tunaishi zetu kule Tabata na bado tuna ushirika pale Muhimbili. Siku moja niliamka sina fedha, sina kabisa chochote. Na kawaida wetu wanaume wote ndivyo tulivyo, ukiamka hauna chochote mfukoni, unasikia kichwa kinazunguka, unasikia miluzi inatembea, halafu unakuwa huongei. Wanaume wenzangu, nadhani tunakumbushana kidogo, hatuongeagi, tunakuwa kimya. Akija Joyce akisema Bwana sifiwe huruma, anasema amen. Kama sio yule fire for fire preacher. Wanaume wenzangu, haleluya, tunaelewana, tuko pamoja, somo linaelekana kwa wanaume wenzangu. Kwa nikiwa katika ile hali na namsihi Bwana, Joyce asiwahi kuniuliza hela kabla Bwana hajaonekana. Kwa hiyo naomba au simu ipigwe, mtu aseme mchungaji uko nyumbani, na kuja nyumbani. Kakipiga simu akasema uko nyumbani, jua Bwana ameshaanza kutenda.
Hakuna simu. Unasubiri kama kuna hodi itapigwa getini. Gongongo, ukisikia hodi unatarajia huyu anayepiga hodi saizi asubuhi labda Bwana amemleta ndiye kunguru anayeleta mana yangu leo. Lakini hakuna hodi getini. Wanaume wenzangu mnanielewa, wako unaelewa vizuri sana. Wanaume wenzangu waniunge mkono, wanaelewa mazingira yetu. Sasa nyinyi wakina mama hawaelewagi. Anasema amekuwa mkimya mno. Sio mkimya mno, yani pale ni mahesabu yanatembea kichwani. Sasa katika ile hali unajua umekaa pale ni kifaith faith, simu itapigwa au kuna hodi itagongwa au lolote litatokea. Nikaanza kusearch kwenye kabati kama kuna kitu chochote niliwahi kuacha kwenye nguo. Wale ambao mnajifananisha na mimi, hebu nitieni moyo jamani, wenzangu mimi. Hapo unajua tulikuwa tunaishi maisha magumu, maisha magumu ya ukweli kabisa. Hasa ukiwa na maisha magumu, tuseme ukweli, wewe unasahau hela yako kweli mahali? Usahau. Tuongeeni wa Kristo, unasahau ukweli ukiwa unaishi unapita. Usahau hata ndururu moja, hata senti ngapi usahau. Hasa natembea mule ni ile tu kwamba Bwana aweza kufanya lolote lile. Na huwa anatoa ushuhuda, anasema hivi. Sikia ushuhuda huu. Katika pita pita kwenye koti moja nikakuta kuna 50,000 cha. Dada, wakati ule posho nilikuwa napata ilikuwa na shida hapo kidogo tu, ilikuwa haijafika hata laki, ilikuwa juu hapo kidogo tu. Kwa nikapata almost posho nayopewa na wazee wangu. Pata ta. Huwa nashuhudia muujiza, unasema mimi na moyo, roho inaniambia kuna malaika alikuja akaingiza zile hela ndani ya koti. Maana aliona kuna mtu ana imani ndani yake, anatarajia kitu ndani yake. Kuna kitu Bwana anamwamini Mungu atafanya. Kwa nikazipata zile hela. Nilipozipata zile hela sasa, unajua ukipata hela, na sisi wanaume tuna, ukiwa na hela wewe unapenda uulize nani ana shida hapa ndani hapa. Napita paka jikoni, nasema hii jiko mbona haijawashwa saizi jiko? Kwa sababu vitu vimekaa vizuri. Sasa pale nikawa baba na mume sawa sawa, kwa sababu hela ipo na kibunda pale mfukoni. Nisieni moyo, semeni amina basi wa Kristo. Una 50,000 ya miaka 2000 na ngapi, 2005 sijui na 4 pale. Ile ni hela ndefu sana. Natembea pale, natamani kwanza waseme hivi tuna sukari ipo, hutoi 2,000 unatoa 5,000 nzima. Bwana akiona unaanza kuishi na matarajio, Bwana anafanya. Bwana anafanya. Mshangilieni Bwana kwa nguvu, watu wa Mungu, mchana wa leo. Wenye ukoma wanne wakasema tukikaa hapa tutakufa, lakini tukiinuka tukaenda kwa jeshi la Waashami, kuna options angalau mbili, either kufa au kuponea kule kule. Usilie peke yako, simama, chukua hatua, toka, anza kutembea. Sema amen kwa Bwana. Nilihubiri Jumapili iliyopita nikasema, kama ni binti unapita kipindi, usiwaonyeshe watu unapita. Tafuta hata kwa shangazi, kwa anti, kwa nani, hata kwa mama mdogo. Tafuta foundations nzuri nzuri ya kuazime. Piga vizuri, nukia vizuri, vaa kiatu kirefu, tembea na kiatu chako kirefu. Aliyekuwa anataka utembee na simple, unalia uko hoi, ashangae kavaa high heel saizi, kwa sababu unatarajia lolote laweza kutokea, kwa sababu unatarajia lolote laweza fanyika, kwa sababu naamini Bwana aweza kuonekana kwangu at any time. Ndio maana wenye ukoma Bwana akasema imani hii lazima nifanye muujiza.
Wanatembea na miguu nusu, wanakwenda kwenye jeshi lenye majenerali, makomando, wapiganaji waliobobea, wanaenda hawana kitu. Kule vishindo vyao kama jeshi kubwa linakuja dhidi yao, wanashangaa watu wao wanaondoka, wanakimbia. Wakoma wanakwenda kwenye kambi za Waashami, wanachukua nyara. Sema amen. Ndivyo utakavyopata mume wako mwanangu, ndivyo utakavyopata kazi mwanangu, ndivyo utakavyojenga nyumba mwanangu, ndivyo utakavyoendesha mwanangu, ndivyo utakavyoinua familia na ndoa yako nzuri mwanangu. Nasema huyu ni single parented, hawezi kutengeneza familia nzuri. Watashangaa una ndoa nzuri kuliko wale double parented. Huyu alilelewa ujombani, huyu hajui, hawezi kumanage ndoa, familia hawezi. Wanashangaa kwa sababu umemwangalia Bwana, umemtegemea Bwana. Bwana ana supplement yale ambayo hukuwa nayo. Sema amen kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa sababu ya safari ngumu waliokuwa wasafiri wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanani miaka 40, wale vijana walikaa bila kufanyiwa tohara mpaka wanafika Jordan. Lakini siku wanaingia Kanani, ilibidi Mungu aseme na Yoshua kwamba lazima watoto hawa wafanyiwe tohara. Baba zao walikuwa busy kuweza kuwasaidia, Musa alikuwa yuko busy aweze kuwasaidia, lakini Bwana akainua. Kuna mtu mahali fulani anytime anaweza akatumia na Bwana kwa kufanyia connection benki, kufanyia connection kwenye taasisi fulani, akakufanyia connection mahali fulani. Bwana aweza kufanya. Bwana aweza kufanya. Bwana aweza kufanya. Rebeka alikuwa anampenda mtoto mwingine, halafu mume wake Isaka alikuwa anapenda mtoto mwingine. Wakati wanataka kubariki, Rebeka akawa anatafuta namna ya kufanya baraka iende mahali pengine, lakini Mungu akafanya mikono ya mzee Isaka ikatafuta kule ambako ndiko kwenyewe. Kuna mahali watu wamekuweka, wanasema hapa hautawekewa mkono wa baraka. Yupo Roho Mtakatifu anaweza akaswitch vitu, baraka ikaja kwako. Wanashangaa imekuwaje huyu, imetokeaje, mwana amefanya. Lakini Mungu anaijua kubandika na kubandua, kuunganisha na kuungamanisha. Aweza kufanya lolote kwako, hata dakika yako ya mwisho. Mtu wa Mungu, sema amen kwa Bwana mchana wa leo. Nakuombea Mungu akupendelee, upendeleo ambao utasema huu ni upendeleo wa kipekee niliyoupata kutoka kwa Bwana. Jambo la pili, wafundisha sadaka ya muujiza. Jifunze kutoa sadaka ya muujiza. Jifunze kuweka sadaka ya muujiza. Mwambie Bwana, kama Daudi hakuwa mfalme, hakuwa kuhani, hakuwa Mlawi, hakuwa mtu wa kikanisani, lakini alijua nguvu ya madhabahu, akajenga madhabahu ya Bwana, akatoa sadaka zake kwa Bwana. Jifunze kokote ulipo, vyovyote ulivyo, kujenga madhabahu za sadaka, kumpa Bwana, kumtolea Bwana, kumwambia Bwana, ninaamini sadaka yangu itasema kitu mbele ya safari. Kornelio alikuwa ni mataifa. Kornelio hakuwa Myahudi. Kornelio hakuwa mtu ambaye amefundishwa kuwa katika labda kundi la Mafarisayo, Masadukayo ama waandishi ambao angalau wana idea za ibada. Lakini Kornelio alijifunza sadaka, akajifunza na maombi. Siku Roho Mtakatifu anataka afanye kitu kwake, alimwambia sadaka zako na sala zako, maombi yako na sadaka zako ulizokuwa unazitoa kwa Bwana pasipo kujua ya kwamba zinakumbukwa, ya kwamba zinafika, hizo zimetuleta sisi, tumetumwa kutoka mbinguni tuje tuseme nawe ya kwamba wokovu unaingia nyumbani mwako Kornelio. Sadaka inaongea. Sema amen kwa Bwana. Kuna mahali huwezi ukaenda, lakini sadaka yako itakupeleka kule, itasema kwa niaba yako. Jambo la tatu, siku ya Jumapili iliyopita tumesema juu ya imani. Roho Mtakatifu alitupa wakati mzuri sana kujifunza juu ya imani. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Ukiwa na imani, Ibrahimu akafanywa kuwa rafiki wa Mungu, na kwa sababu ya urafiki wake na Mungu, Ibrahimu kwake akiwa amepata ile ahadi, Bwana ilibidi kwanza amfanye rafiki, lakini kuwa rafiki kwake kulimfanya apokee ahadi ambayo Mungu alikuwa amemwahidia ya kwamba nitakufanya uwe ni baba wa mataifa mengi. Ahadi ikatimia. Ingawa itachelewa, ahadi yako itatimia. Bwana atafanya. Bwana atakuonekania. Sema amen, mtu wa Mungu. Leo tunamalizia sheria ya mwisho ya nne. Ni sheria ya maombi na kufunga. Sheria ya maombi na kufunga. Mstari wa 21 amesema lakini namna hii. Sema lakini namna hii. Sema tena lakini namna hii. Haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kuna vitu katika maisha vinaitwa namna hii. Kwa Kiingereza ametumia however this kind. Yaani kuna vitu ambavyo ni vya namna yake. Huwa vinahitaji nguvu ya maombi, tena maombi na kufunga. Kumtafuta Bwana aweze kufanya kitu ambacho si cha kawaida. Habari ambayo tunaisoma ni habari ya baba mmoja na mwanae wa kiume, kijana wa kiume ambaye ana tatizo la kifafa. Anakwenda kwa wanafunzi wa Yesu ili wamponye, wanashindwa kumponya. Akiwa yuko pale yamkini pamoja na wale wanafunzi mbele za Yesu, anamtoa kwa wanafunzi, anamkabidhi kwa Yesu Kristo, akiwa amepiga magoti mbele za Yesu. Andiko linasema akapiga magoti mbele za Yesu akasema, naomba mponye mwanangu, nimemleta mwanangu kwa hawa wanafunzi wako, lakini wameshindwa kumponya mwanangu. Naomba umponye, maana ana pepo, ana kifafa, na mara nyingi kinamwangusha majini na kinamwangusha katika moto. Mtoto wangu anateseka, amesema anateseka sana, naomba umponye mwanangu. Biblia inasema ya kwamba alipomwambia vile, Yesu akaanza kudili kwanza na imani. Anasema enyi kizazi, ana address Israeli nzima. Anasema enyi kizazi kisicho na imani tena kilicho potofu, nitakaa nanyi hata lini? Nitawafundisha mpaka lini? Anasema ya kwamba msogeze. Yesu akasema msogezeni karibu yangu. Wakamsogeza mbele za Yesu Kristo. Halafu Yesu akakemea lile pepo la kifafa lililokuwa ndani ya mtoto yule. Alipolikemea lile pepo, Biblia inasema ya kwamba likamwacha yule mtoto, akawa amepona pale pale, akapokea uponyaji. Mpe Yesu makofi ya sifa kwa uponyaji wa kijana. Alipokuwa amepona yule kijana yuko pale, wanafunzi wa Yesu wakaenda pembeni. Ngoja niseme kitu kingine, nisiondoke pale haraka. Huyu mtoto alikuwa na kifafa. Kifafa ni ugonjwa wa kawaida, si ndio ndugu zangu? Kifafa ni ugonjwa wa kawaida, lakini sababu ama kiini au chanzo cha kifafa ilikuwa ni pepo. Umesoma andiko pale, na maandiko yanasema ilikuwa ni pepo moja, ilikuwa pepo moja. Ndugu zangu, kuna vitu vinaonekana madhihirisho yake ni ya kawaida kabisa katika damu na nyama, lakini kiini chake kuna pepo, kuna roho, kuna nguvu ya kigiza inayosababisha vitu vina manifest katika namna ya kawaida ya maisha ya kawaida. Nawaombea mwanze kuishi maisha mkiwa mko sensitive katika jina la Yesu Kristo. Sensitivity zenu za rohoni zizidi kwenda mbali zaidi. Bwana akusaidie. Ni kwamba mtu huyu asingelijua mwanaye kwamba pepo ndio analeta kifafa. Anamwambia Yesu ni kesi ya kifafa. Hii ni kesi ya kifafa. Lakini Yesu anakemea pepo wa kifafa, anamwachilia na mtoto anakuwa mzima. Kuna issue unadili nazo, unaziona ni natural, unaziona ni physical, unaziona ni za kawaida, unaziona ni za hali ya kawaida, lakini zina spiritual dynamism ndani yake. Kuna vitu vya rohoni vinatembea, vimeambatanishwa, vimeungamanishwa. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Bwana akuingilie pale kwenye eneo la tatizo lako, aponye ugonjwa ulionao ambao unaonekana kibiolojia ni wa kawaida, halafu akuweke mbali na roho za mateso ya afya, wewe unayeteseka na afya, katika jina la Yesu Kristo. Siku moja mke wangu Mungu anazungumza naye kwa njia ya ndoto. Mke wangu Mungu anasema naye kwa njia ya ndoto sana. Mimi ni kwa njia ya mafunuo, revelations zaidi. Sasa siku moja mama akaota ndoto, mshirika wangu mmoja hapa ndani akiwa amebebeshwa mbwa. Amebebeshwa mbwa. Akasubuhi akaniambia, nimemuona mtu fulani yule kabebeshwa mbwa. Ilinisumbua sana. Na ghafla nikamwambia mama, hii kitu ni katika namna ya rohoni, naona kuna tatizo la vita ya kichawi dhidi ya mshirika wetu. Kwa tukaanza maombi bila kumwambia mshirika. Na ninyi watu ambao wakati mwingine ukipata mafunuo unakimbia kumwambia mtu, wakati mwingine Mungu anakufunulia ili umuombee mtu yule. Sio kila ndoto ni ya kwenda kumwambia mtu, utamaliza. Tukaanza kuomba na yule mtu tukaona physically ameanza afya yake kushake. Yule mshirika tukaanza kuona afya yake inayumba ndani ya muda mfupi sana. Ndani ya kipindi kifupi afya yake ikayumba. Si tunaomba, tumwambie Bwana, kwa sababu umetufunulia, huyu mbwa hatamuondoa huyu mtu. Huyu mbwa hatamla huyu mtu. Huyu mbwa hatamuua huyu mtu. Tukakataa katika maombi. Siku wanatoa ushuhuda hapa ndio tukawaambia mama aliota ndoto, tukaanza kuombea. Na kipindi kile ndicho ambacho kwa anapitia hiyo hali. Kuna vitu vinaonekana physical lakini sio physical. Madaktari wamemwambia amepata kisukari. Lakini sisi tuliona katika ulimwengu wa roho. Mama Bwana alimpa ndoto ile katika ulimwengu wa roho, ni vita ya kiroho. Kuna vitu vinaonekana ni vya kawaida physical. Wanakuambia ni sukari na inapimwa sukari inaonekana ni sukari kweli. Lakini kumbe kuna mbwa umefungiwa, kuna mbwa umeungamanishwa naye. Na kuombea kwa jina la Yesu, hayo mambwa, hayo mapaka uliyofungamanishwa nayo katika jina la Yesu ya kuachilie sasa. Mengine sio physical kwa maana ya afya, mengine ni economic. Yanakuja yanaungamanishwa na biashara zako, yanapiga biashara. Hauoni breakthrough, hauoni kufanikiwa, hauoni ushindi, sababu kuna lipaka limefungamanishwa na biashara zako, sababu kuna lijiumbwa limewekwa kwenye biashara zako. Tunayachomoa mambwa na mapaka yote katika jina la Yesu, yaachilie uchumi wako, mtu wa Mungu. Mengine anaingia kwenye ndoa kule, nilipaka, nilijimbwa liko mle, mnagombana bila sababu, mnachukiana bila sababu, bado mngali watoto wadogo wadogo, mnatendana mabaya, lakini mnadhani huyu ni mbaya, huyu sijui ni nani, huyu ni single parent, huyu ni nani nini, huyu ana background, huyu sijui alichelewa kuokoka, huyu aliwahi kuokoka. Kila mtu ana accuses mbalimbali kwa mwenzake. Taka niseme, anasema katika Warumi 8, anasema ya kwamba sasa basi hakuna hatia juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya uzima iliyo katika Kristo Yesu imeniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kuna sheria ya Mungu ituwekayo huru. Anasema hakuna hatia juu walio katika Kristo Yesu. Sheria ya Mungu, roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu inatuweka, tunakuwa new brand people, new brand creation, tunatengenezwa upya, tunakuwa watu wengine wa tofauti. Mkristo sema amen kwa Bwana. Kwa hiyo unakuta kuna kitu imefungamanishwa hata hamjui. Na kuombea, jifunze kwa huyu kijana ambaye alikuwa amebebeshwa pepo la kifafa bila kujua, mpaka Yesu alipolichomoa, alipochomolewa tu pepo ta, ndio yule kijana karudi katika hali yake ya kawaida. Huyu naamini Biblia isingeandika kila details zote, tungeshindwa kulibeba Biblia, ingekuwa kubwa mno. Lakini huyu baada ya hapa alisoma, akapata kazi, akaoa, akawa na maisha mazuri. Biblia ingekuwa kubwa, tusingeweza kujaza, tusingekuwa na library na shelves za kutosha Biblia. Lakini huyu Biblia ya Kiingereza ametumia a boy, mwanae, Kiingereza ametumia hiyo. Alioa, alisoma. Sasa nataka niseme kitu mchana wa leo, Ya kwamba kuna watu kwa sababu wanapita season bado kuna vifungo fulani wanaonekana hawafai. Kuna watu wanapita vifungo fulani wanaonekana hawako vizuri. Mnapoteza wake, mnapoteza waume, mnapoteza watu wazuri wa kuweza kufanya nao hata biashara na kuombea. Omba nguvu ya Mungu itende kazi. Huyu mtu atakapofunguliwa atakuwa kifaa cha ajabu sana katika kazi ya Mungu. Atakuwa baraka isiyo ya kawaida ndani ya mwili wa Kristo. Na ndicho nacho kuombea mtu mchana wa leo. Roho yoyote ambayo umefungamanishwa bila kujua, bila kufahamu, bila kuelewa, ukatengwe mbali nayo. Ukitengwa mbali nayo, wewe ni kitu cha hatari sana ndani ya ufalme wa Mungu. Wewe ni kitu cha hatari sana hapo kazini kwako. Utafanya mambo yasiyo ya kawaida na ulimwengu utajua. Baadhi ya watu wanapoteza biashara, wanapoteza vitu vyao vya muhimu sana kwa sababu kuna dude, kuna kitu, kuna roho, kuna vitu vimeunganishwa kule. Na kuombea nguvu ya Mungu ingilie kati, pate mpenyo mwanangu, usibaki hapo na hayo mapepo fulani ya kina kifafa hicho na nini na nini ambayo inaweza kuwa inafanya uone breakthrough katika maisha yako. Ndiyo maana tunamhubiri Mungu wa miujiza hata sasa. Kwa hiyo Yesu amemruhusu yule baba kaondoka. Wanafunzi wake wanamfuata Yesu faragani, wanamwambia Yesu, yule mtoto uliyemponya tunamfahamu sisi, baba yake alituletea sisi, lakini tukashindwa kumponya pepo alilokuwa nalo. Ni nini hii? Yesu akaanza kudili na area ya kwanza ambayo tumejifunza wiki iliyopita. Akasema ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Sema kwa sababu mlikuwa mmepunguka kiimani. Na hao watu walikuwa wameshatoa pepo. Ukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya ngapi pale nyuma, walikuwa wameshatumwa kwenda, wanarudi wanasema mapepo yanatuheshimu, mapepo yanatutii, watu wanafunguka. Hawa watu walikuwa na experience ya nguvu za Bwana. This time wamekutana na kitu ambacho kuna maombi na maombi. Amen wa Kristo, eh? Kuna maombi na kuna maombi na kuna maombi na kuna maombi na kuna maombi. Kama unapokea kitu sema amen kwa Bwana. Ukiomba hapa utapata hapa. Unaelewa Mkristo? Ukiomba hapa unapata hapo hapo. Ukiomba hapa utapata hapa. Ukiomba pale, anasema Yesu, hii namna hii, ila namna hii. Umesoma mstari wa 21, ila namna hii. Ukiomba hapo ikija namna hii, ukaingiza gia ya namna hii hii pia, vitu vitakutania hewani kwa hewani, halafu vitu vitatengenezwa na Bwana mwenyewe. Mkristo aseme amen kwa Bwana. Yesu anasema ila namna hii haitokagi ila kwa kuomba na kufunga. Akaanza kuaddress issue ya faith. Anasema nini? Kwa sababu ya imani ndogo. Mngekuwa na imani hata chembe ndogo kama chembe ndogo ya haradali, mngeambia mlima ng'oka, nenda pale, nao utaondoka na kwenda pale. Yesu alikuwa anarifaa juu ya mlima wa kawaida, sio majaribu, mlima wa kawaida. Ndugu zangu, ndio maana tusiache kuamini ya kwamba ipo siku kuna mfu atafufuliwa ndani ya madhabahu hii. Ipo siku Bwana atafufua mfu katika madhabahu hii. Mwamini Bwana pamoja nami, sema amen kwa Bwana. Amini na mimi ninavyosikia moyoni. Huyu unayemuona amebroke kila siku namsaidia lifti, ipo siku atakuwa na ufunguo wa gari lake binafsi. Huyu ambaye vijana wamemkataa, kawa na breakups za uchumba kama 5 ndani ya mwaka, ndani ya miaka miwili. Taka niseme ipo siku ataipata pete yake ya uchumba, na baada ya majuma kadhaa pete ya ndoa atavalishwa katika jina la Yesu Kristo. Sababu Mungu si mwanadamu, anasimamia katika neno lake. Yesu akamwambia hamna imani. Mngekuwa na imani kama chembe ndogo tu ya haradali, mngeambia mlima ng'oka, na ungeng'oka, ungetoka hapa ukaenda pale. Anasema kwa sababu ya kutokuwa na imani yenu. Anasema mkiamini, amesema mstari wa 20, maana anasema hakuna neno lisilowezekana kwenu mkiwa na imani. Yote yatawezekana.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, yote mtayaweza, yote yatatendeka, yote yatafanyika. Anasema mkiwa na imani. Hapo mstari wa 21 ndipo anapokwenda kwenye somo letu hili la siku ya leo. Anasema lakini kuna namna, ila kuna namna kama hii. Kuna mazingira mengine faith ndiyo itakuwepo, neno la ahadi la Bwana itakuwepo. Lazima usimamie mahali ambapo Mungu alisema nao. Inaweza ikawa ni logos, inaweza ikawa ni rema, inaweza ikawa ni neno lililoandikwa ama neno Mungu amekusemesha mwenyewe. Amen. Inaweza kuwa ni neno ambalo limeandikwa, unasimamia lile neno ambalo Bwana ameliandika, limehuvishwa, limevuviwa pumzi ya Mungu mwenyewe, yaani lina uzima. Anasema Timotheo ya kwamba linawishwa, linafanywa, linakuwa uzima. Inaweza kuwa ni hilo logos word, inaweza kuwa ni rema word. Bwana amesema nawe kwenye chumba chako cha maombi ulipokuwa unaomba, sijui saa 7 usiku, saa 8 usiku, umepiga magoti kule kwenye chumba cha maombi au chumbani kwako au sijui popote, Roho Mtakatifu anakwambia itakuwa hivi, itaenda hivi, itatokea hivi, Bwana atafanya, nitakutendea. Unasimamia ile neno la rema ambalo Bwana amesema. Na hii ndio yale anayosema. Anasema ya kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Yale mambo yatarajiwa ni mambo ambayo aidha umesoma katika andiko ukaona neno ambalo linaendana, linahusiana na vitu ambavyo ukiviona moyoni vinakoroga imani, vinakoroga moyo wako. Ama kuna siku Roho Mtakatifu alisema neno, aliposema neno ukaliona hili neno mbona linafanana nalo, mbona ndilo ambalo ni halisi kwa maisha yangu, linakufanya unatembea ukiwa neno limevuruga maisha yako, umevurugwa positively, ya kwamba niko tayari kwa chochote, maana ni Bwana amesema nami. Yesu anasema namna hii haiwezekani. Hasa maono madogo madogo, hata ukiomba sala ya Bwana inatosha. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Inatosha. Maono mengine lazima utoke kwenye sala ya Bwana. Wakristo, mnanielewa ninachokizungumza? Jumapili nisema Curtis prayer. Kuna maombi unahitaji Yesu mwenyewe. Angekuwa Mtume Paulo, wanatheolojia tungeanza kupata shida naye. Mtume Paulo kuna vitu watu tunahoji kidogo. Lakini Yesu kwenye Biblia za Kiingereza, Yesu anatoa, wameandika kwa wino mwekundu, ni maelekezo. Yesu anasema ya kwamba namna hii, ila namna hii haiwezi kuondoka ila kwa kuomba na kufunga. Maanake Yesu anajua kuna aina ya vitu ili uweze kuvipata, ili viweze kutokea, vinahitaji uengage four wheel gear ya maombi. Uingize magurudumu yote mawili ya maombi ndani. Haleluya! Kama naongea na mwana maombi mchana wa leo, aseme amen kwa Bwana. Ingiza gia ya maombi. Katika maombi kama yale, sikia Mkristo, katika maombi kama yale, yale maombi yatakufanya wakati imani inasema itatokea, wakati neno linasema ndivyo nilivyokuzungumzia, ndivyo nilivyokuahidia, nisema nitakupa, nitafanya, nitatenda. Imani inakwambia Mungu anaweza yote. Imani inasindikiza, nisema vikiungamanishwa vinaleta nguvu. Maombi yako nyuma sasa yanakusukuma usirudi nyuma katika kuamini, yanasukuma usikate tamaa katika kuamini, yanasukuma kama mwenye ukoma kusogelea muujiza wako na kuamini na kwenda na Bwana atanionekania hapa safarini. Maombi, hatuombi kwa kujisikia, tunaomba kwa sababu tuna assignment tumepewa na Bwana. Kuna Wakristo ambao wanataka waombe kwa sababu ana mudi, ana stima ya kuomba. Hautaomba kwa sababu una mudi ya kuomba. Utaomba kwa sababu Yesu ameagiza, anasema ombeni bila kukoma. Unaomba, unamwambia Bwana onekana. Moyo wangu unauma sana napoona Wakristo ambao Akiolewa ama akioa, anaenjoy mke mme, anashuka kiroho. Sio mtu tena wa maombi, sio mtu tena wa ibada. Roho yangu inauma sana, sababu najua kabisa nguvu ya ndoa yake, nguvu ya familia yake ni katika maombi. Hamna namna atakavyoweza kufanya ndoa nzuri, akaweza kufanya familia nzuri kama sio mtu wa kimaombi. Hamna namna. Roho yangu inauma napoona Wakristo wakipanda vyeo wanaanza kudharau ibada, wanaanza kudharau maombi. Anataka aje tu kwenye ibada ya Jumapili, basi ibada za maombi haonekani. Ibada za maombi anaona ni kwa washirika wachanga wenye matatizo. Nataka niwaambie ni Wakristo, kuna namna hii inakusubiria mahali fulani. Kuna kitu kinaitwa namna, ila namna hii haiondoki mpaka ufunge. Moyo wangu unaniuma napoona kuna waamini wamemwona Bwana amewapa grace fulani, neema fulani, kawapandisha vyeo, kawainua kifedha, kawaongeza kitu fulani, kawapa neema fulani, halafu wanaanza kupunguka kwa Mungu wao, wanaanza kupunguka katika mambo ya kimungu, mambo ya kiroho, huku vitu vingine vinakwenda juu, lakini kiroho kinashuka chini. Hiyo roho naiamuru katika jina la Yesu ikuachilie mchana wa leo. Maombi ni ishara ya kwamba kwanza natambua siwezi, ila Mungu anaweza. Maombi ni ishara, si tu kwamba ndiye anayeweza, namshukuru kwa sababu anaenda kunitendea ninachokitafuta. Nimesema passage tatu, labda tutasema mbili katika ibada hii. Nimesema juu ya Israel wanatoka Misri, Kutoka sura ya 17. Kutoka sura ya 17, utasoma mwenyewe. Wanatoka Misri wanakwenda Kanaani. Pale katikati wanakutana na mfalme mmoja. Watu wa Amaleki wanawazuia wasipite katika eneo lao. Musa akiwa amechoka na kwenda mlimani, maandiko yanasema anainua mikono mbele za Bwana, ishara ya maombi. Akiinua mikono mbele za Bwana kama ishara ya kuwa katika maombi. Kule bondeni anamtuma Joshua na jeshi, wanakwenda kupigana na Waamaleki kule bondeni. Yeye yuko mlimani anamtafuta Bwana. Maandiko anasema akiwa kule mlimani ameinua mikono, huku chini Joshua anapiga Waamaleki na kuwatawanya. Anawatawanya kwa sababu kuna nguvu ya maombi inashuka kutoka kule juu mlimani. Wakristo waseme amen kwa nguvu ya kimaombi. Kuna maadui wanapigwa kwa sababu ya maombi. Israeli hawakwenda na majenerali wa kivita na makomando wa kivita wa kijeshi, hawakwenda na vifaa vizuri vya kijeshi vya kivita, silaha nzuri za kivita, hawakwenda na vita ya kiteknolojia. Walikuwa wana mzee Musa mlimani anatupa maombi. Maombi yanatawanya maadui, maombi yanapiga maadui, maombi yanateketeza maadui zao. Nataka niseme hata hao maadui ambao wanazunguka kwenye biashara zenu physically, amen. Si mnaelewa? Yeye alikuwa anaomba ni spiritual, lakini vita ilikuwa ni vita ya kawaida. Si Wakristo mnaelewa? Alikuwa anaomba kiroho, anaomba kwa Mungu wake Yahwe wa Israeli, lakini vita ilikuwa physical. Watu wana silaha zao, watu wana bunduki zao, wana vifaa vya vita, lakini nguvu ya maombi. Napenda lile andiko, anasema kila akiinua mikono juu, huku Waamaleki walikuwa wanapigwa na jeshi la Israeli chini ya komando anaitwa Yoshua. Walipoona mikono imechoka, wakina Huri na Haruni wakamwambia mzee, jiwe hilo hapo, kaa chini, wewe kaa, wewe inua mikono juu. Akiwa ameinua mikono juu, maana yake intercession inaendelea. Anaachia maombi, intercession inatembea. Anaachia maombi, intercession inatembea. Anashusha fire, fire inatawanya majeshi ya adui huko chini ya Waamaleki. Ndicho nachokuombea. Unapambana na watu physical, lakini ungeingia katika realm of the spirit ukafanya maombi ya kumtafuta Bwana, Bwana angeliwatawanya maadui zako wote. Bwana angewasambaratisha katika realm of the spirit.
Hii ni vita, ni vigumu kwa sababu vitu vimetokea miaka mingi imepita, hamwezi mkavifahamu kwa upana kabisa. Lakini kwamba hii ni vita, wameshika silaha, wanapiga mitutu, halafu mnategemea mtu yuko anaomba huko mlimani kwamba maombi yake yatatawanya maadui. Nataka nikupe picture ya nguvu ya maombi. Ujue kwamba kuomba kunapiga hata maadui zako wa kimwili. Nitoa ushuhuda na huwa nautoa sana hapa kanisani. Nikiwa mwanafunzi wa high school nilikuwa nafanya huduma za wanafunzi chini ya taasisi fulani ya Kikristo, na nikaingiza upentekoste mwingi sana mule. Siku moja nilikuwa ni mwenyekiti wa Dar es Salaam, sikuwa mwenyekiti wa pale Pugu Sekondari. Kwa siku moja pale kwenye fellowship wakanikalisha chini, wakasema wewe unavuruga fellowship yetu. Wakatoa moja sababu ni kwamba unaingiza upentekoste mwingi sana. Tulikuwa tunaombea vijana wanajaza Roho Mtakatifu, na wale maform 1 wakijaza Roho Mtakatifu, yani kuazimisha ni kazi. Unajua form 1 akijaza Roho Mtakatifu. Hello? Form 1 ajaze Roho Mtakatifu, uwanja wa mpira pale chini. Wanalia kule, walinzi wanakuja kutukamata mpaka tunaandikiwa maonyo na mwalimu wa nidhamu. Wakasema anaharibu fellowship. Kwa ule usiku nivunjika, ile jioni baada ya fellowship, tulifanya kikao baada ya fellowship, nivunjika moyo sana. Nikaenda, rais wa shule wanafunzi alikuwa rafiki yangu, alikuwa na ofisi yake. Nikamwambia naomba nitumie ofisi yako usiku wa leo na jambo fulani. Nikaenda kuomba mpaka saa 7, saa 6, saa 7 usiku ndio nikasikia limzigo limetua. Hasa ni kijana wa high school, elewa. Nimekutana na changamoto kama hiyo. Niko huko shule na mimi najua namtumikia Bwana. Mimi najua niko nawasaidia wanafunzi wenzangu. Mimi najua niko namleta Mungu hapa Pugu. Tulikuwa tuna kitu tunakiita Pugu Mission, Pugu Mission. Furuga kule kwa nyumba za wafanyakazi, madada wa nyumbani wanaokoka, mama sijui bibi anayekaa na watoto, bibi mama wa mwalimu tunamuongoza sala ya toba. Furugu furugu operation pale. Mimi najua niko namtendea Mungu mazuri, namuinua Mungu wangu mahali hapa, na wahamasisha vijana wenzangu tumtumikie Bwana. Ghafla vitu vimebadilika, utaondolewa, utanini, utafanywa nini, itakuwa hivi, ni gumzo Pugu nzima. Nikamlilia Bwana usiku wote ule, saa 6 saa 7 nasikia mzigo umetua, narudi bwenini kulala. Nilikuwa nalala deka ya juu. Nimelala saa 12 anakuja aliyekuwa kiongozi wanaotaka kunivuruga. Anakuja anasema, nimekuja kuomba msamaha, usiku wote sijalala, nimesumbuka sana, naomba unisamehe. Vita yetu si juu ya damu na nyama. Wakristo, vita yako sio juu ya damu na nyama. Kususa, kununa, kukataa, kufanya vita, kugombana na watu, kuwapiga watu ngwala haitakusaidia. Nenda kwenye anga za maombi, tembea kwenye anga ya maombi, tembea katika nguvu ya maombi. Nadhani mpaka saa 12:30 walikuwa wameshakuja wawili, na wa pili alikuja mwingine. Vita yangu ikawa imeishia pale. Bwana akawa amenipigania. Inawezekana unapambana na watu physical, lakini nataka nikwambie nguvu ya maombi itatenda kazi. Musa alikuwa anaomba kwenye vita ya kawaida. Ninyi mna vita wa Kristo. Ninyi mna vita. Wakristo wa kweli wana vita. Kuna vita huko makazini, kuna vita huko wapi, kuna vita. Jana nilipangiwa na ofisi nienda kwenye zoni fulani, nikaenda kwenye ile zoni, zikawa zinatolea shuhuda. Mtu mmoja akasema nilishushwa cheo na kaambiwa kwa sababu ya ulokole wako unashushwa cheo. Lakini Bwana akamwonekea naye mahali pengine. Nataka nikutamkie mchana wa leo, acha kupambana na watu, wewe ingia katika anga za juu. Yohana Semliza aliwahi kuhubiri hapa, akatoa shuhuda mzuri, akasema ndege, atoa mfano wa ndege ambayo kuna panya aliingia, rubani kijana anaendesha ile ndege akaanza kuchanganyikiwa, panya ameanza kula nyaya mle ndani, kula nyaya mle ndani, kula nyaya, tembea yuko huku. Pilot amechanganyikiwa, captain hajui cha kufanya, kapiga simu bezi chini kule, jamani kuna panya humu.
Yuko pilot mzee aliyestaafu akamwambia, mwanangu siogope, elekeza pua ya ndege kwenda kwenye jua, tafuta jua liliko, elekeza pua ya ndege kwenda kwenye jua, halafu paa, nenda kule. Akasema utaona kitakachotokea. Kumbe anapokwenda karibu na jua, oxygen, alimwambia vuta maski yako, fungulia oxygen, wewe utapata oxygen, lakini mle ndani oxygen itapunguka. Panya mwenyewe akafa kwa sababu hakuna oxygen mle ndani. Tunapokutana na matatizo, tunainua ndege zetu zinaangalia mbinguni. Mapanya yanayokula nyaya za maisha yako yatakufa yenyewe. Mapanya yanayokula ndoa, familia, uzao, kazi, ajira, cheo, maono yako ya kiuchumi yatakufa yenyewe, kwa sababu unatembea kwenye anga za juu sana. Maombi. Namalizia mfano wa pili, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Utaenda kusoma mwenyewe. Kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Yakobo amekamatwa na mfalme Herode, ameuawa kwa kukatwa kichwa, upanga, kacha ta, kichwa ta. Hii inaitwa execution kwa upanga. Halafu alivyoona limempendeza hilo jambo, akaenda akamkamata na Petro, kamuua juzi Yakobo. Israeli wakafurahia kunyongwa kwa Yakobo, na Biblia inasema kwa sababu aliona jambo hilo limewapendeza sana watu wote, watu wengi, akamkamata kabla ya Pasaka, akamkamata na huyu Petro, ili baada ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, Pasaka, aweze kumuua, aweze kumkata kichwa. Maandiko yanasema ya kwamba Petro akaingia gerezani. Akiwa gerezani, nadhani mstari sijui ni wa 5 pale, Biblia inasema ya kwamba kanisa likamwomba Mungu. Si kama na kanisa linaloomba hapa ndani mchana wa leo. Kama nina kanisa linaloomba Mungu, waseme amen kwa Bwana. Anasema kanisa likamwomba Mungu. Na ukisoma ile passage utapata raha sana. Alikuwa amelala katikati ya maskari wawili, akiwa amelala pale, huku kuna askari, huku kuna askari, miguu imefungwa pingu, mikono imefungwa pingu, akiwa kuna mageti matatu kutoka nje. Biblia inasema kanisa likawa linaomba. Halafu wale wanafunzi wa Yesu wako nyumbani kwa Mariamu mama yake Yohana Marko Yerusalemu, wanaomba chumba cha gorofani. Wakiwa wanaomba kule nyumbani, Biblia inasema ya kwamba Mungu ikabidi mbingu ziingilie kati. Kanisa linapoomba inabidi mbingu ziingilie kati. Ikabidi atumwe malaika kutoka mbinguni aje katika kile chumba cha gereza ambacho amelazwa Petro. Akiwa mle ndani, Biblia inasema ya kwamba ilitokea mwanga, nuru kali sana ikamulika mule ndani. Akiwa yuko pale ndani, ghafla malaika akamwambia, inuka, haubaki hapa, ni saa yako kutoka gerezani. Akaanza kutembea naye. Wakienda geti la kwanza, automatic geti lafunguka lenyewe, wanatembea wanapita. Biblia inasema ya kwamba Petro anaona kama njozi. Wanaenda geti la pili, Petro anashangaa wametoka. Geti la tatu wametoka. Halafu wako mtaani Yerusalemu, wanatembea mtaani. Petro haamini kwamba minyororo imebaki kule ndani, maaskari wamebaki kule ndani. Yuko kwenye nyumba ya Mariamu anapiga hodi, Roda anakuja, haamini kama Petro ametokea katikati yao, maana wanajua yuko gerezani. Wanashangaa. Roda anasema, anawaambia wanafunzi, jamani, nimemwona Petro yuko mlangoni. Wanafunzi hawaamini. Bwana afanye hata sisi tusielewe Mungu anachokutendea. Bwana akupe kitu ambacho hata mchungaji anashangaa, hivi inawezekanaje? Hivi inatokeaje? Mahesabu yake yakoje? Ila unasema Bwana ametenda, Bwana amefanya, Bwana ameonekana, Bwana amejibu mkutano. Upokee katika jina la Yesu Kristo. Akatoka akaenda, akafunguliwa, pingu zikabaki kule ndani, pingu zikabaki mle ndani. Nahitimishia ujumbe wangu hapo. Nguvu ya maombi itakufungua. Hao vijana wawili Yakobo na Petro, inuka kwa miguu yako. Walikwenda gerezani kwa sababu ya Makosa ya mazingizio. Walizingiziwa kwamba wako kinyume na Herode. Walizingiziwa kwamba wako kinyume na Herode. Na Herode alijua injili wanayohubiri ni injili ambayo inamfanya akae katika mazingira yasiyokuwa salama kwake. Kwa sababu ya maneno yale, Herode kama mwanadamu aliingiwa na ghadhabu ili awapendeze wale Wayahudi, akawakamata hao vijana akawaweka ndani. Mchana wa leo nataka niombe napohitimisha ujumbe wangu huu, na watu ambao kuna maisha magumu napita kwa sababu kuna mtu amekusemea uongo mahali. Kuna kipindi kigumu unachokipitia kwa sababu kuna mtu amechafua jina lako mahali. Kuna hali ngumu unayopitia kibiashara, ndoa, familia, kazi, kwa sababu kuna namna fulani ambayo ni kweli ni binadamu na mapungufu, lakini kuna namna fulani kulikuwa kuna room ya uweze kupata neema ya kuweza kutembea katika neema hiyo, kubaki katika neema hiyo. Lakini kuna namna fulani vitu ambavyo vimesambaa pale kazini, vimesambaa kwenye ndoa, kwenye familia, pamoja na madhaifu uliyokuwa nayo vimekwenda mbali. Unaonekana kama vile sio mke tena, kwa sababu maneno yaliyosemwa juu yako ni mengi. Unaonekana kama si mke tena, huwezi kuwa mke ama si mke tena. Lakini si kwamba wewe ni binti mbaya kiasi hicho, si kwamba ni binti mwenye roho mbaya kipimo hicho. Mungu aliyemtoa Petro gerezani aweza kukutoa kwenye false accusations ulizonazo zinazovuruga ndoa yako. Inawezekana uko hapa ni kijana, ni kweli kuna mapungufu ulionayo na yanasababisha ndoa na familia yako haiendi vizuri. Mchana huu unasikia kabisa ninavyozungumza ni mimi naizungumza, pamoja na mapungufu nilionayo, lakini sina moyo mbaya kiasi hicho, sina roho mbaya kiasi hicho, siko vibaya kiasi hicho. Mungu aliyemtoa Petro gerezani akamweka mahali palipo sahihi na salama, atakuonekania nawe mchana wa leo. Kuna binti umepoteza uchumba wa kwanza, wa pili na kadhaa kwa sababu ya maneno ambayo yamesemwa. Alitoa mimba kadhaa, alitembea na fulani, alikuwa hivi kabla ya kuokoka na kadhalika. Yamevuruga reputation yako, sifa yako, na yako yanafanya vijana wakija tu taarifa inafika ya kwamba huyu ana historia hii, huyu ana background hii, na vijana wanachomoa, vijana wanaacha. Mungu aliyemtoa Petro gerezani atakutoa katika hilo gereza ulilonalo leo. Kadhalika na vijana wa kiume, inawezekana ulikosea kosea pale ukamzalisha binti mahali fulani na taarifa zako zimepatikana, na shetani anataka kufunge pale. Kila ukimchumbia binti, binti anaambia yule na mtoto usimkubali. Mungu anaweza akabadilisha maisha yako. Inawezekana ni kwenye ajira, kwenye kazi na mahali pengine. Neema ya Mungu yatosha mchana huu. Neema ya Mungu inakutosha mchana huu. Yule ambaye unapita season kama hiyo mchana wa leo, kwa sababu ya false accusation ama amplified, exaggerated, zimekwenda zaidi ya uhalisia, si kwamba kweli ni mbaya kiasi hicho, si kwamba kweli yani wewe ni mtu mbaya kiasi hicho. Nasikia Roho Mtakatifu anasema tuombe nawe. Tembea, njoo madhabahuni tuweze kufanya maombi pamoja nawe kwa ajili yako. Inawezekana mambo ya huko kwenye kazi, biashara, kwenye mahusiano, chochote kile. Kuna vitu ambavyo Huwezi ukajitetea, yaani umefika point ambayo hata ungeliongea hakuna atakaye kusikiliza tena. Mungu anaweza kaanza nawe. Mungu anaweza kafanya kwako. Mungu anaweza katenda. Inawezekana ni kweli kuna mapungufu yako ya kibinadamu, lakini naamini Mungu alikuumba ni Mungu ambaye anaona kuna chema hata hicho kidogo katika maisha yako. Hicho kidogo sana chema. Takuombea mchana huu, hicho kidogo chema ulicho nacho, Mungu aanze kuifanya kiwe appreciated, kianze kuwa recognized, kianze kukubalika, kianze kuonekana. Mungu akutendee, Bwana akufanyie, Bwana akutendee. Haleluya. Anza kuzungumza na Bwana umefika madhabahuni. Anza kusema na Bwana, zungumza na Bwana. Haleluya. Karabose ketikia Masai enda Masaya rakaposeka kapasikitikia pafura kusikitia Masaya rekapasakatikia pasaya raboshaka kama saya raboseketikia Masaya. Anza kujiombea kabla hatujafanya maombi kwa ajili yako. Jikabidhi katika mikono ya Bwana. Nguvu ya maombi ilimtoa Petro katika lile gereza. Nguvu ya maombi ilimchomoa Petro kutoka kwenye lile gereza. Anza kuzungumza na Bwana. Kuna vitu hutaweza tena kujitetea. Hata ungelijaribu kujieleza, itakuwa vigumu sana kueleweka, itakuwa vigumu sana kukubalika. Ni vitu vya kumkabidhi Mungu tu. Petro alilala gerezani, kama ni kuchinjwa, kama James, kama Yakobo alisema basi ni wakati wangu. James alilala akiwa anasema lolote litakalotokea litokee, sina tena uwezo wa kujieleza, sina tena nafasi ya kuweza kujitetea. Na kabidhi kwa Bwana, kabidhi kwa Mungu wako mchana wa leo, kabidhi kwa Bwana mchana huu katika jina la Yesu Kristo. Karabose kedina mafura bosika indiki kapasaya manda mafura bose kediki ya masaya rabosika. Mungu aweza kuingia katika aina ya gereza unalolipitia, gereza unalolipitia, gereza unaopita. Mungu aweza kuingilia kati. Bwana aweza kuingilia kati. Manta masaya raboseke kekapaseke tina mafura bosika derere masaya raboseke rakapaseke tina mafura boseke kama saya. Inawezekana kuna vitu umevipoteza kwa sababu ya hiyo hali ambayo si njema iliyosambaa, si njema iliyozunguka. Bwana na Mungu wako yuko hapa, aweza kukuchomoa kutoka katika hilo gereza, kutoka katika hiyo hali, kutoka katika hayo mazingira, kutoka katika hiyo hali. Bwana aweza kukuchomoa, Bwana aweza kukutoa huko katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Karaboseketi na mafura bosika hindiki na masaya raboseke rekapafura boseke tina mahidoroko posika hindamasaya rakaposeke nikapafura bosika na masaya raboseke rikapafura boseke katika jina la Yesu Kristo. Anasema Ayubu ya kwamba najua mtetezi wangu yu hai, naye atasimama hata mwisho. Yupo mtetezi wa maisha yako. Ayubu anasema ninajua ya kwamba mtetezi wangu yupo hai, yupo anayekutetea. Ziko mbingu zinazokutetea, iko mbingu inayokutetea katika jina la Yesu Kristo. Ramasaya raboseke dikapafora boseke dina masaya rekapafora boseke dina mahindo roko posika hindimi na masaya raboseke rekapafora bosiki dina mahindo roko posika manda masaya reke pesiki dina mafora bosika diria magasaya rabosika. Wale ambao wamebaki kule nyuma, labda tu niwape ushauri wa kichungaji, kwa sababu mambo ya kesho ajuaye ni Mungu, ni siri.
Hatujui kesho zetu. Leo inawezekana unasifiwa sana, leo inawezekana unapendwa sana, leo inawezekana unaonekana ni superstar, wewe unaonekana ndiye champion, lakini mambo ya kesho ni siri ya Mungu. Lolote laweza kutokea, chochote chaweza kutokea. Na kutia moyo tu kichungaji, omba rehema za Bwana hapo ulipo. Na kutia moyo tu kama mchungaji wako, omba rehema hapo ulipo, maana maisha ni marefu na mambo ni mengi na mabadiliko yaweza kutokea wakati wowote ule. Omba rehema, tanguliza rehema kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya cheo, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya maisha yako. Tanguliza, tupia maombi ya rehema, tupa maombi ya rehema. Ninyi mliobaki kule nyuma, na wapeni ushauri wa kichungaji tu. Maisha bado ni marefu na siri za Mungu ni nyingi sana. Ajuaye ni Mungu tu. Yupo ambaye anapoteza ndoa, inawezekana ana vitu bora kuliko wewe ambaye unaonekana umetulia kwenye ndoa yako. Yupo ambaye inawezekana anaonekana anapoteza wachumba, hayamkini akawa na vitu bora zaidi kuliko wewe ambaye unadhani uko sawa. Maandiko anasema anayedhani ya kwamba amesimama ajiangalie asianguke, maana wa kwanza anaweza kuwa wa mwisho na wa mwisho akawa wa kwanza. Anayedhani ya kwamba yuko sawa anaweza kukutana na chochote kile. Na kuombea uliyepiga magoti, rehema za Bwana ziwepo juu yako. Vita isibaki kwa ya kwako peke yako. Usipigane peke yako, usipigane peke yako. Ndoa hiyo Bwana akupiganie, ndoa hiyo Bwana akakupiganie katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya Bwana simama pamoja nawe, madhabahu ya Bwana simama pamoja nawe. Rakapasaya rekapaseke dina manda indimi nagafora bosika. Nasikia simtishi mtu yoyote, sitaki nimtishe mtu yoyote, lakini kuna watu ambao tumebaki pale nyuma, kesho yetu hatuijui sana. Nasikia Roho Mtakatifu anasema waambie waombe rehema, omba tu rehema, tanguliza rehema, tuma rehema kwa ajili ya kesho yako, tupia rehema kwa ajili ya kesho yako. Roho Mtakatifu sio roho ya vitisho na matisho, lakini Roho Mtakatifu ni roho wa neema na rehema. Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu atamkae mema. Tupa rehema, tupa neema, tanguliza rehema kule mbele. Na masaya raboseke endemenaga forabosika rekapasaya mana masaka dina mafora bosika. Kwa damu ya Yesu Kristo, mchana wa leo tunaipiga roho ambayo inavuruga vitu vyako. Tunafanya vita kwa jina la Yesu Kristo. Ile nguvu ya Mungu iliyomtoa Petro kule gerezani ikakuonekania na wewe mchana wa leo, itokee kwako mchana wa leo. Ile nuru kali iliyotokea wakati Petro akiwa gerezani itokee kwako mchana wa leo, ijidhihirishe kwako mchana wa leo, ikuijilie hapo ulipo uliyepiga magoti. Manda masaya keka paseke tina manda hindi mina magasaka tina manda rakapafora boseke ndimasaya raboseke nagatere bosika hindi kina masaya. Dada uliyepiga magoti na kutamkia katika jina la Yesu Kristo, ile nuru ya Bwana iliyoshuka gerezani ikamtoa Petro gerezani, ikamtoa gerezani katika vifungo, minyororo ikakatika na magereza yakafunguka, milango ya magereza ikafunguka. Natamka kwako mchana wa leo, mageti yafunguke. Natamka kwako mchana wa leo, minyororo ikatwe na pingu zikatwe katika jina la Yesu. Mchana wa leo natangaza ni mchana wako, unatoka kwenye magereza hayo, unachomolewa kutoka kwenye magereza hayo, unaondolewa kutoka kwenye hayo magereza. Ninakutoa katika hayo magereza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ramasaya rekapafora bosika indimi na masaya rekapasaka, katika jina la Yesu natamka geti funguka, malango ya gereza funguka. Ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, malango funguka, malango funguka, malango funguka, malango funguka, malango funguka katika jina la Yesu. Rakapasaya, kibali kilichopotea Kibali chako ulichopoteza, kibali chako kilichochafuliwa, na kurejeshea kibali kile katika jina la Yesu Kristo. Ninalisafisha tena jina lako katika jina la Yesu Kristo. Jina lako tunalisafisha kwa damu ya Yesu Kristo, tunasafisha katika jina la Yesu na kuitia e Bwana, kwa ajili ya wanawake hawa, kwa ajili ya wanaume hawa, kwa ajili ya mabinti hawa, kwa ajili ya wanaume hawa, kwa ajili ya vijana hawa wa kiume, katika jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo Bwana aingilie kati, arekebishe, aponye, akurejeshe kibali chako. Ramasaya reka pasaka, maneno ya mawifi, maneno ya wakwe, maneno ya bosi, maneno ya wafanyakazi wenzako, maneno ya marafiki zako yanayochafua upepo, yanavuruga vitu, na kutenga nayo kwa jina la Yesu, na kutenganisha nayo katika jina la Yesu. Mchana wa leo historia mpya ianze kuandikwa, wakati mwingine mpya uanze kwako, majira mapya yafunguliwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Ramasaya raboseke ndini na magafora bosika endeme na masaya karaboseke dina mafora bosika indiminagasaya raboseke remasaya raboseke, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Bwana Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mkutano mzima sema maneno haya baada yangu. Mkutano mzima sema maneno haya baada yangu, ukiwa umeinua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, mchana wa leo naja kwako niliyejaa imani ya kwamba kwa nguvu ya maombi ninayoyaomba binafsi na yanayotamkwa na madhabahu juu ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kuna jambo unafanya, kuna kitu kinatokea, kuna uponyaji unafanyika katika maisha yangu.
Bwana Yesu, mchana wa leo naja kwako niliyejaa imani ya kwamba kwa nguvu ya maombi
Kwa jina la Yesu ninaikataa roho ya kufungwa katika magereza mbalimbali ya maisha yangu. Kila aina ya roho na pepo na madhabahu yaliyoungamanishwa na maisha yangu, yasiyoleta tija, yanayozamisha maisha yangu, sema ninayaamuru mchana wa leo katika jina la Yesu. Sema ninaamuru katika jina la Yesu, toka, achana nami, acha mambo yangu, acha maono yangu, acha mipango yangu, achana nami shetani. Karabosaya rabosika hindikina mafora bosika. Pale ambapo upepo ulikuwa umebadilishwa, pale ambapo jina lilikuwa limeharibiwa, pale ambapo vitu vilikuwa vimevurugwa, nguvu ya maombi ya kanisa mchana wa leo, nguvu ya maombi ya watakatifu mchana wa leo, nguvu ya maombi ya madhabahu mchana wa leo, nguvu ya maombi ya watumishi wa Mungu mchana wa leo, inageuza, inabadili, inabadilisha, inapindua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Natamka kuanzia sasa, yale maneno yote hayana nguvu ya kufunga maisha yako tena, hayatafunga ndoto zako tena. Naamuru katika jina la Yesu Kristo, hayatafunga maono uliyopewa na Bwana tena, na kufungua katika jina la Yesu. Ninayafungua maisha yako katika jina la Yesu. Nafungua kipawa chako katika jina la Yesu Kristo. Ile nuru njema ya uso wako Ninaifunua lile blanketi lililokuwa linafunika nuru yako haionekani, blanketi lililokuwa linafunika vipawa vyako havionekani, hata uzuri wako hauonekani, hata wema wako hauonekani, hata mema yako hayaonekani. Ninafunua hilo blanketi, naondoa hilo blanketi, nalitoa juu ya upaji wa uso wako katika jina la Yesu. Funguka mchana wa leo, ukang'ae tena kuanzia sasa, ukaonekane tena kuanzia sasa. Ule wema mdogo ulionao ndani yako ukaonekane, ule upendo mdogo sana ulionao kwa wanaohusika na maisha yako ukaonekane, ukatambulike, ukakubalike. Ninaamuru ile pepo anayefanya hata ule wema mdogo sana unaoutenda hauonekane, akaachane nawe sasa. Natamka kibali kipya, natamka majira mapya, natamka msimu mpya, natamka wakati mpya, natamka katika jina la Yesu Kristo. Baadhi kati yenu, Roho Mtakatifu ananiambia, sikia, Roho Mtakatifu yuko ananiambia, baadhi kati yenu makosa ya mume wako yameleta matatizo kwako, makosa ya mke wako yameleta matatizo kwako, makosa ya wazazi wako yameleta matatizo kwako, makosa ya watoto wako yameleta matatizo kwako, makosa ya bosi wako yameleta matatizo kwako, makosa ya wasaidizi wako yameleta matatizo kwako. Roho Mtakatifu anasema, sema na watu hao sasa, ili wajue kwamba baada ya maombi, baada ya ibada hii, na kwenda kurekebisha hayo yote, na kwenda kuyaondoa hayo yote, na kwenda kutengeneza hayo yote katika jina la Yesu Kristo. Yale matatizo anayopitia mtu huyu kwa sababu ya makosa ya mumewe, matatizo anayopitia mama huyu kwa sababu ya makosa ya mumewe, kwa sababu ya makosa ya mke wake, huyu ndugu anapitia matatizo kwa sababu ya matatizo, makosa ya mkewe, wale watoto wanateseka kwa sababu ya makosa ya baba, kwa sababu ya makosa ya mama, kwa sababu ya makosa ya wazazi wake. Kuna tatizo pale kazini, cheo kimeondolewa, nafasi imepunguzwa kwa sababu ya makosa ya wasaidizi, kwa sababu ya makosa ya watu wanaofanya nao kazi, matatizo yanayosababishwa na mazingira ambayo hayakuwa rafiki sana kwako. Na kuombea neema mchana wa leo, na kuombea neema mchana wa leo, ninakuombea neema mchana wa leo, ninakutamkia neema mchana wa leo, ninakutamkia neema mchana wa leo, ninakutamkia neema mchana wa leo. Bwana akufunike na neema yake sasa. Ramasaya ukapasa, pokea tu, pokea zaidi, pokea zaidi, pokea katika jina la Yesu, pokea zaidi. Remasaya raboseke, yale yote ambayo ulikuwa umepoteza, Bwana akurejeshee, Bwana akurudishie, Bwana akakupe, Bwana akakutendee, Bwana akafanye katika jina la Yesu Kristo. Ramafura boseke hindi kina masaya, katika jina la Yesu Kristo. Mkutano, sema baada yangu, sema asante Yesu kwa sababu umekwisha kufanya tayari. Sema napokea majibu ya mahitaji yangu kupitia nguvu ya maombi. Mahitaji ya nyumbani, mahitaji ya kazini, mahitaji ya mwilini mwangu, mahitaji ya kwenye biashara zangu. Napokea majibu yake mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Mkutano, tutamwamini Bwana kwamba imetendeka. Tuseme kwa pamoja amen kwa Mungu wetu mkuu. Sikieni kabla mjaondoka wanangu, kabla mjaondoka wanangu, kila kitu ni season 2. Kila kitu ni season 2. Tumemwambia Bwana hiyo season imekomeshwa katika jina la Yesu Kristo. Ile vita uliokuwa unakutana nayo, ile vita uliokuwa unakutana nayo, Bwana ameingilia kati. Kama ambavyo ilitokea kwa Petro, Mungu alipoingilia kati kwa kuleta malaika Kaingia mpaka gerezani na kuombea. Mbingu zitume ujumbe kutoka mbinguni uje kwenye maeneo yako ya vita, na ujumbe wa kimbingu ukakupigania katika jina la Yesu Kristo. Utuma ujumbe. Akina Kornelio wote ni mashahidi. Ulituma ujumbe kutoka juu ukaja katika maeneo yao. Bwana atume ujumbe kutoka mbinguni kwa ajili ya matatizo, changamoto, maswali, vita, kipindi, msimu unaopitia. Alafu ghafla bila nguvu ushangae kuna malaika anaongoza. Mageti yalikuwa yamefungwa, pingu zilizokuwa zimekufunga vyenyewe automatically vinaachilia. Unatembea katika ushindi na wepesi wa kimungu. Kuanzia sasa Bwana kutende hilo katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mkutano, tuungane na watu hawa na hata waliokuwa wanamwambia rehema Bwana kwa ajili ya kesho yako. Semeni amen kwa Bwana mchana wa leo. Bwana wabariki wanangu, inukeni, rejeeni kwenye viti vyenu. Bwana wabariki sana.